Okay, jina langu ni Casto Agustino Kayombo. Kimsingi leo tulikuwa na tukio la uzinduzi wa ripoti inayotokana na jitihada za usafi wa fukwe ambazo tumekuwa tukizifanya kwa takribani miaka mitatu mfululizo, na kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira, lakini na changamoto ambayo bahari imekuwa ikipitia katika zama hizi, sisi tukaona ni vyema tukaendelea kufanya jitihada za usafi wa fukwe, na tulifanya hivyo mwaka 2022, tukafanya 2023, 2024 leo pia tumefanya. Na baada ya kufanya tukaona tusiishie kwenye kukusanya taka peke yake, bado tuna haja kubwa ya kushirikisha wadau wengi, bado tuna haja kubwa ya kuendelea kuelimisha jamii bila kikomo. Na ndio maana leo tumekutana kwa ajili ya kuzindua ripoti ya kazi ambayo tumekuwa tukiifanya. Tunaamini ripoti hii itakwenda kusaidia kwenye uchechemuzi wa sera, lakini pia itasaidia kwenye uelimishaji umma, na kwa umuhimu zaidi itatupa nguvu kwenye meza za majadiliano kwa ajili ya kualika wadau wengi zaidi. Sisi kama Sustainable World Initiatives na MBRC The Ocean tunaamini kwamba kufanya usafi ni muhimu, lakini tunapaswa kuwa na hatua moja zaidi. Na kwa sasa tunahimiza pia kuwa na masuluhu ambayo yanakuwa yanasukumwa na data, tunasema data driven solution. Sasa hatuwezi kufikia huko bila kuwa na takwimu, na tunafahamu kwamba tayari kuna takwimu mbalimbali zimefanyika, lakini tunaamini takwimu zetu zina uwezo kuwa na uhalisia zaidi kutokana na maeneo ambayo zimekuwa zikikusanywa, lakini zimetokana na kazi ya mwendelezo kwa takribani miaka mitatu.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Abdi Ramazani Halifa, ni mtakwimu kutoka taasisi ya Human Dignity and Environmental Care Foundation, kwa kifupi tunaitwa UDEFO. Hivi leo tumeweza kujumuika na wenzetu wa Sustainable World Initiative pamoja na MBRC The Ocean tukiweza kuangazia swala la data linawezaje kuleta chachu katika kuweza kuhakikisha tunapunguza au tunaongeza nguvu katika udhibiti wa taka ngumu.
Niwapongeze kwa kutoa ripoti, ni mrejesho mzuri sana kwa jamii kwa sababu inatupa ukubwa wa changamoto, lakini pia inasaidia hasa kwenye utungaji wa sera na maelekezo mbalimbali ambayo yanasaidia kuboresha mazingira yetu. Na niwaase tu jamii na taasisi ambazo zinafanya matukio kama haya, ni vyema zikaleta mrejesho kama huu kwa kutumia ripoti ambazo zinaweza kusaidia kushawishi, lakini pia kuongeza hamasa ya jamii kuchukua hatua zaidi dhidi ya usafi wa mazingira pamoja na kutunza fukwe zetu na jamii yetu kwa ujumla.